Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa ya Bongo Fasta, na tumekuwa tukisherekea mafanikio yangu pamoja na wewe mtazamaji, lakini pia kama huja subscribe, tafadhali naomba usubscribe. Na nimekuwa nikiongelea vitu vingi sana ikiwemo masuala ya Freemasonry, ambapo nimekuwa nikiwafungua macho watu mbalimbali kuhusiana na jinsi gani Freemasonry wanafanya kazi, ni jinsi gani wameingia kwenye tasnia mbalimbali za burudani kama vile muziki pamoja na vitu mbalimbali, ikiwemo wasanii wangapi ambao wanadhihakiwa au wanashutumiwa kuwa katika imani hiyo ya Freemasonry. Lakini kuna vitu ambavyo sijawahi kukwambia ambavyo vitakushangaza sana kuhusiana na Freemasonry. Kama unataka kuvijua, tafadhali naomba usubscribe kwanza channel hii hapa, lakini pia tuanze moja kwa moja kwenye vitu hivyo. Kuna vitu vitatu ambavyo watu wengi hawavijui kuhusiana na Freemasonry ambavyo vinaweza vikakushangaza. Kitu cha kwanza, kujiunga lazima uwe unamwamini Mungu au dini fulani. Unaweza ukajiuliza kwamba Freemasonry ni kitu ambacho hakihusiani kabisa na mambo ya Mungu na kinapingana kabisa na uwepo wa Mungu ambaye ndio tunasema muumba wa mbingu na nchi. Lakini inakuwaje wao kwamba wanahitaji mtu ambaye anamwamini Mungu? Ukienda kujiunga Freemasonry, kitu cha kwanza watakuuliza una imani gani? Umeona bwana, ukiwaambia hauna imani yoyote, basi hawawezi kukuchukua ujiunge, kwa sababu wao wanaamini, wanataka mtu ambaye anaamini katika uwepo wa nguvu ambayo imeumba dunia, ambayo imeumba ulimwengu. Kwa nini wanataka vitu kama hivyo? Kwa sababu wanajua kama huna imani yoyote katika Mungu au kama nguvu ya Mungu, huwezi kuwa na imani kubwa sana katika shetani. Wanaamini kwamba mtu ambaye anaamini katika Mungu ni rahisi sana kuigeuza ile imani yake kwenda kuamini kwenye masuala ya kishetani ambayo wao kama Freemasonry ndo wanayafanya sana. Kwa hiyo ukienda kujiunga na wakakuuliza kwamba unataka wakakuuliza kwamba unaamini katika Mungu, ukisema hapana, basi ujue hauwezi kujiunga. Na kama nilivyoweza kusema kwenye video za awali kwamba Freemasonry ili uweze kujiunga lazima kuna fomu utajaza, na fomu hiyo wataweza kuipitia, na moja kati ya vitu ambavyo wataweza kuvipitia pia kuvifanya pia ni kukufanyia interview, na interview hiyo ndio ina maswali kama unaamini katika Mungu, na usiposema unaamini basi hauwezi kuchukuliwa. Kitu cha pili ambacho kitakushangaza pia, wanataka mtu anayejitegemea. Unaweza ukajiuliza kwamba mimi naishi nyumbani kwetu na nataka niende nikajiunge Freemasonry. Hapana, huwezi, kwa sababu wao wanahitaji mtu ambaye hamtegemei mtu yoyote katika kuendesha maisha yake. Kama wewe unaishi nyumbani au unategemea kipato chochote kutoka nyumbani, au hata kama unakaa peke yako lakini unategemea fedha kutoka nyumbani kwenu, basi Freemasonry hawawezi kukupokea, kwa sababu wao wanahitaji mtu ambaye anajitegemea, anatengeneza fedha kupitia nguvu zake mwenyewe. Kwa hiyo watu ambao wanaweza wakawa wanategemea kipato kutoka nyumbani kwao au kutoka kwa ndugu fulani, au wanaishi kutokana na kutegemea watu wengine wafanye kazi, hawawezi kupokelewa Freemasonry, kwa sababu hiyo ni kinyume cha utaratibu wa Freemasonry kuweza kumpokea mtu. Lakini namba tatu, kitu ambacho pia kinaweza kukushangaza au ulikuwa hufahamu ni kuhusiana kwamba wanawake na wanaume wanaabudu tofauti. Naomba unielewe, sio tofauti kwamba jengo moja wanatenganishwa sehemu za kukaa. Hapana, wana ibada katika majengo tofauti ambao majengo yao wanaita lodge. Kwa hiyo kuna lodge za wanawake, kuna lodge za wanaume. Hauwezi kukuta wanachanganyikana, isipokuwa kuna zile ibada ambazo zinasadikika, bado hakuna ukweli na wala sijafuatilia ukweli zaidi, zinasadikika kwamba wanakuwa na ibada za ngono ambapo watu wanakuwa uchi na wanaweza kufanya vitendo mbalimbali vya kingono, kuweza kumtukuza shetani. Hiyo inaweza ikawa ni moja kati ya ibada chache ambazo wanachanganyika, lakini kwenye ibada za kawaida huwezi ukamkuta mwanamume kwenye lodge za wanawake. Kwa hiyo hizo ni vitu hizo ni taratibu mbalimbali ambazo Freemasonry wanazifanya, na watu wengi hawakutarajia kwamba Freemasonry wanahitaji mtu ambaye anaamini katika Mungu, na Freemasonry wanahitaji mtu ambaye anajitegemea, lakini pia wanawake na wanaume hawaabudu kwa pamoja au hawafanyi ibada kwa pamoja. So ili kuweza kupata taarifa mbalimbali pamoja na vitu kama hizi na makala zenye kusisimua, tafadhali naomba usubscribe account hii hapa ya Bongo Fasta, lakini pia usiache kushare video hii hapa kwa rafiki yako, kwa sababu ni muhimu sana wewe kuweza kufanya hivyo. Mpaka video nyingine, endelea kuenjoy video ambazo zipo. Mpaka video nyingine, endelea.